Kiukweli nimezungukwa na wanaume wengi kijiweni kwangu na mimi mwenyewe ndo wa kike. Kwa hiyo kama changamoto mimi kama mwanamke kutongozwa kupo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu na akili yako, ila kutongozwa kupo kama wa kike.
Naam, karibu tena ndani ya Kiswahili TV. Jina langu mimi naitwa Deko B. Leo nipo Esso. Kumbuka sisi tunatokea AR Hip Hop City, jiji la matajiri Tanzanite na utalii. Leo nimekutana na Malkia wa Nguvu anaitwa Saumu. Yeye anapambana kwa kuendesha bajaji katika mtaa unaojulikana kama Esso. Ni sehemu ambayo pia anafanya ujasiriamali kwa kuendesha bajaji, na tumefanya naye exclusive tukiongelea kazi yake, lakini pia kitu gani ambacho kilimvutia kuingia katika kazi ya kuendesha bajaji. Tupo naye, karibu. Hii ni Kiswahili TV.
Kwa majina naitwa Saumu, dereva bajaji wa hapa Esso. Na pambana kwa kuendesha bajaji hapa Esso.
Ni kitu gani kilikuvutia kuingia katika hii kazi ya kuendesha bajaji?
Nilijikuta tu nimekuwa dereva, nimeshawishika tu hivyo. Nilianza tu taratibu, mara nikajikuta tayari nishakuwa dereva. Ni kazi ambayo nilikuwa naifikiria labda niwe na biashara yangu mwenyewe, lakini ikatokea nikawa dereva. Sikuona kazi nyingine ambaye inayoniingizia kipato kama hii hapa, na naipenda pia kwa sababu haina changamoto sana kama kazi zingine.
Okay. Una muda gani kwenye hii kazi?
Kwenye hii kazi sasa hivi na mwaka mmoja na miezi 4.
Aha. Ni mafanikio gani tunaweza tukasema Saumu ameyapata kupitia hii kazi?
Nimekaribia, yani nimefikisha kwenye hii ndoto zangu, yani nusu ya ndoto zangu ambazo nilikuwa nazitaka.
Nataka uniambie kuhusiana na familia. Familia baada ya kusikia Saumu anaendesha bajaji au kuona, mara nyingi jamii yetu inaamini kuwa hizi kazi ni za kiume.
Mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kuamini na ilikuwa ni ngumu sana kunikubalia, ila sasa hivi kila mtu ananisupport kwa familia yangu, yani kila mtu ananisupport na marafiki pia wananisupport, japokuwa jamii watu wengine wanakatisha tamaa. Changamoto ninayopitia, kashfa za watu, watu wengine hawataki nifanye hii kazi, wengine wanarudisha nyuma. Ila pia barabara pia ilikuwa na changamoto kubwa, ila sasa hivi wamesema wanairekebisha.
Saumu, wewe ni Manzi ya Ara. Tukisema Manzi ya Ara ni binti ambaye amezaliwa Arusha. Tukipenda kufahamu Arusha hapa anasifika zaidi katika maadhi ya mziki wa hip hop. Vipi, aina gani ya mziki kutoka hapa nyumbani Arusha huwa unapendelea kuusikiliza?
Kwa hapa Arusha mziki mzuri na napenda kusikiliza ni wa Fidovato, Chuga hiyo. Napenda tu alivyoimba hivyo na mazingira pia alioimba pia napenda.
Okay.
Ndio.
Unaporudi nyumbani sasa Saumu uwaga, mazingira ya Saumu anaporudi nyumbani anajihusisha na nini?
Kazi tu za nyumbani kama wa kike lazima niweke mazingira sawa.